Naibu Rais Rigathi Gachagua kwa madai ya kupanga kuvuruga maandamano ya siku ya Jumatatu. Kama anavyotuarifu Shadrak Kareria, Odinga anadai kuwa Gachagua anapania kuwatumia baadhi ya vijana kusababisha vurugu na katika maandamano ya Azimio na hatimaye kumlaumu Raila Odinga.
Mazungumzo kuhusu maandamano yameendelea kusheheni katika ulingo wa kisiasa, huku wanaopanga maandamano hayo wakionekana kuwapa wafuasi wao taarifa za kila hatua wanazopiga katika mikakati yao. Akizungumza jijini Nairobi, kinara wa muungano wa Azimio Raila Odinga alipasua mbarika na kumshutumu naibu rais Rigathi Gachagua kwa madai ya kupanga kuvuruga maandamano ya Jumatatu.
Rigathi Gachagua convened a meeting at his residence in Karen. In attendance was Mr. Kamau Ichung'wah and also Mr. Ndindi Nyoro. They had invited several youths from different parts of the country to that meeting.
Kulingana na Raila, muungano wa Azimio ulipokea habari za kuaminika kuhusu mipango ya Gachagua, akisema kuwa Gachagua alikutana na kundi la vijana na kuwataka kuvalia mavazi yanayofanana na yale ya wafuasi wa Azimio, kisha kuwavamia waandamanaji kama njia ya kumtafutia Odinga kisingizio cha kumshtaki katika mahakama ya kitaifa ya ICC.
The plan, according to information we have, is that these youth are going to be given uniforms similar to those of the MDD, of our movement, the movement for defense of democracy. Then they will mix with our youth and accompany them throughout the demonstration. But at the end of it, they are going to be armed. They're going to be carrying not only stones, not knives, and pangas, which will be disguised, but they will also be having weapons, guns. And then they will shoot, they will stone, they will knife, and the aim is to kill over 1,000 people. And then they're going to now make a case that there was a bloodbath and try to send those who are leaders of Azimio to ICC.
Odinga vilevile amemshutumu mkurugenzi wa mamlaka ya mawasiliano nchini Ezra Chiloba kutokana na barua yake kwa vyombo vya habari kuwa adhabu itatolewa kwa vyombo husika kwa kile alichokitaja kama kwenda kinyume na kanuni za utangazaji wakati wa upeperushaji wa moja kwa moja kwa maandamano yaliyopita. Odinga akisema kuwa hiyo ni njama ya serikali ya kuwazuia wanahabari kupeperusha moja kwa moja kuhusu matokeo ya maandamano ya Azimio.
With this action, Mr. Ruto is opening the full dictator's playbook to kill Kenya's democracy. We in Azimio will not and cannot allow Ruto to take us to the dark days of yesterday.
Hata hivyo, Odinga ameondoa makataa dhidi ya gazeti la The Star. Shadrak Kareria, Look Up TV.